Wasemaji wakasema al-abu wal-ummu huma sababu liwujudi kabada iradatillah, kwamba hivi ulivyo basi baba yako na mama yako ndio sababu ya kuwepo katika ulimwengu. Kama si baba na mama usingekuwepo baada ya kutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aya ikasema imma yablughana indaka al-kibar au ahaduhuma. Hapo ndio kusudia sana, ima amekufikia hawa wawili au wazazi wako, mmoja wapo kafikia kikongwe mmoja wapo, au kilahuma wote. Tatizo linakuja sasa, fala taqul lahuma ufin, msiseme kwa neno a kuwaguna. Tatizo akiwa wazee wetu wale, kuna matatizo yatokea, wanakuwa wakali, wanakuwa wazito sana. Inawezekana jambo dogo kukasirika, kama vile ambavyo unakasirika, ambavyo unaweza mkasirikiana katika mazingira ya kawaida. Sasa ukasirika au wa mzazi, basi jue na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekasirika. Kama siku nilisema kwamba ridha alwalidaini ridha Allah wa sukhti alwalidaini sukhtu Allah. Ile hali ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na wazazi wawili, basi Allah naye amekuridhia. Lakini ile hali ambayo itapelekea wewe kuchukiwa na wazazi wawili, basi ujue umepata hasara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukasirikia. Ndugu Muislamu, hii hali ndio ambayo tunayo sasa hivi. Leo hii wazazi wetu wakitokea kuumwa mathalan, basi kama ni wa jinsia ya kiume, mko watatu wanne, mnashindana nani amsafishe mzazi. Inna lillahi wa inna. Na kama ni wa kike wako wanne watano, wanashindana kafanye wewe. Mzazi ajalishia, wakati mwingine mzazi ajitapikia, labda yuko nyumbani anaumwa, yani afikia watoto kugawanyika mafungu kwa sababu ya mzazi ya matatizo yale, kwa kwamba fulani ndiye anahusika zaidi kuliko yeye. Kujalia hali hii kwa wazazi wetu, kuwafanyia hisani ni lazima kwa kila mmoja kwa nafasi yake na kwa uwezo wake. Aliuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya a'mal afdal inda Allah, matendo gani ambayo yanapendeza kwa Allah Subhanahu wa ta'ala nikafanya mimi itakuwa mazuri? Sababu anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisemaje? Asema iqamatu salati liwaqtiha, kwanza kusimamisha swala kwa wakati wake. Akasema birru liwalidaini, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wa jihad fi sabilillah, na kupiga jihad kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu. Utakuta kwamba hili jambo la kutendea wema wazazi wawili ni katika matendo ambayo yanampendezesha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi leo wanakataa wazazi kama hatuwasema? Wangapi unamkataa mzazi? Sababu ukishakuwa mtu mzima umbile linabadilika, matata yanaongezeka, huenda sura yako haipendezi mbele ya watu unavyofikiria mtoto. Basi akija mzazi wako, baba yako, sasa hivi simjui huyu, simfahamu, tu naona mzazi wako labda ana kilema fulani, mzazi wako labda ana hali fulani, labda anatoka kijijini amevaa nguo ambazo hazistahiki. La hasha, birrul walidaini, fanyie wema mzazi wako. Hiki kisa ambacho azungumza bwana huyu khatibu kilitokea wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale kijana mmoja ameishi na mzazi wake, kila kitu anataka mzazi achukue, ana hela alipe hela, hiki ni hivi, matata matata mengi yale. Anashtika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mzazi wangu bwana amezidi, kila kitu anataka nimpe hela yeye. Akamwambia anta wa maluka liabika, wewe na mali zako kwa ajili ya mzazi wako, huna chochote mbele ya mzazi wako. Wazazi wanalalamika, mazingira si mazuri, hali ni mzito, anakuomba panado kweli humpi. Nikashuhudia katika tembe yangu kutana kijana ambaye yupo kazini, anabeba na mzazi wangu, mimi akinipiga simu sipokei. Swali kamjie, kwa nini? Hajua mimi niko kazini, basi akiomba fedha yule mzazi wewe, nikimwambia sina hakubali. Nikamwambia mpe chochote hata kidogo tumpe, mridhishe. Ah, amezidi bwana, hivi tumegombana sababu kila mara piga simu sipokee. Inakuja katika hali ya kawaida. Ndio umeshamguna hapo, mpokelee baba, hali ngumu, baada ya siku mitatu mambo yatanyoka. Lakini tumeona watu Waislamu kutukasirikiwa na wazazi ni sababu ambayo sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishindwa kutoa shahada. Bwana Arkam alishindwa kutoa shahada. Mtume anashangaa, sahaba mkubwa kama huyo, kwa nini shahada haitoki? Mtume aliwatuma masahaba wake, nenda nyumbani kwake, kama ana wazazi wawili uliza aliyopo, muulize jambo gani. Anauliza mama yake, anasema na mwanangu mimi hanijali, anajali mke wake, kila kitu mke wake tu, nimemkasirikia hapa mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana shahada hawezi kutoa. Mtume Muhammad sallallahu akamwagiza yule mama aende kwa Mtume, akamwambia je, kwa nini msamehe mwanao? Sisi msamehe abada. Akaambia maswahaba, kusanya kuni nyingi ili nimchome moto mama mwanawe mbele yake ili aone.
Nani kama mama? Mama pale pale akarudisha moyo, akamsamehe mwanawe, akatamka shahada. Tuswali kwa Mtume. Inawezekana sasa shahada tuzitamki, tuzipati, makasiriko ni mengi. Zamani mtu akifa asipo shahada kwa mtihani, kwa nini hajatoa shahada? Leo hii akitoa shahada ndio matangazo, mama yangu bwana, mzazi wangu fulani bwana akatoa shahada bwana. Kumbe ilikuwa ndio Waislamu wa mwanzo waliishi hivyo, walikuwa wanaridhia, wanapata shahada la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tunaishi vibaya na wazazi wetu, na ni sababu ya kukwama katika mazingira haya, kwa sababu wazazi wetu hatuna nasaba nayo mzuri. Tumelazimishwa tuwatii wao kwa sababu ndio ambao wametulea sisi. Tabu nyingi wazipata. Kajiandaa mtu na safari, mwana mama mtoto koje hilo. Mama hana matatizo, kila yeye anaumwa, wewe unapata tabu. Ah, siwezi kushika najisi. Hivi yeye hakujua kama najisi, hakujua kama uchafu wako. Kila mmoja ajiangalie ameishi vipi, anaishi vipi na wazazi wake. Hasa kama uko hai, jilazimishe kujirudisha mbele yake ili Allah Subhanahu wa Ta'ala naye akuridhie. Kwa hiyo tumehimizwa wazazi wetu tusije kuwafanya kuwang'onga. Fulani ameanza huyo. Tena wazazi wetu tunaita majina mabaya, madingi. Majina ambayo hata wenyewe hawataki. Lakini wewe leo unamwita babako dingi. Huyo mzee ameanza huyo. Unajina majabu ajabu unachapachika, dikteta ameanza huyo. Sivyo. Tuheshimu wazazi wetu, tuwatendee wema ili mambo yawe mazuri. Lakini wala takul lahuma ufi wala tanharuhuma wa qul lahuma qawla ma'rufa. Hapo asema kwamba wala msiwakemee, afu sema nao kwa maneno mazuri ya kuwaridhisha, maneno ambayo yatawapa faraja. Mzazi kaumwa, unacho kidogo mpelekee. Mzazi na hili fanyie hisani. Ndo haya leo tumepita juzi juzi mwezi Ramadhani, basi mtu hata siku moja kumfikiria mzazi wake atakula nini hakuna, wala kumpelekea yote hakuna, amejisahau tu yeye hapa anakula anavyotaka, anafanya anayofanya, lakini yote kwa yote anaamrishwa na mke wake kumdharau mzazi. Mtihani mkubwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wa Islam, haya maisha ni ya kupita, lakini kama sema kwamba kama si baba na mama wewe usingekuwepo. Wangapi wanaoana miaka inaenda hawana watoto, lakini au walivyotaka, basi baba na mama ikawa sababu ya kufanikiwa. Tuwajali sana wazazi wetu, na hasa kama hivi za mama. Mama ndio matatizo zaidi. Mama matatizo yake kwamba amepata shida sana, na ile shida ile akikasirika mama ndio balaa. Tunaona watu barabarani, unamwangalia huyu kijana vipi, kumbe kapata radhi ya mamake, yani hajaridhiwa na mzazi wake, balaa limemkuta. Na katika mambo magumu sana ni yale ambayo ukiwatendea vibaya wazazi wako, basi jiandalie na wewe utatendea vibaya. Wangapi wanapiga wazazi wao? Unastahiki kupiga mzazi? Adabu iko wapi? Mzazi wako unampiga kwa nini? Eti labda kafanya jambo lote bali imekukera wewe. Amekukera amekukera, bado ni mzazi, ana nafasi yake. Hata kama ni kafiri, ukafiri wake ule, lakini kwa kuwa ni mzazi wako bado utakayomfanyia hisani. Kwa hiyo tufahamu, tumehimizana haya ili twende vizuri na wazazi wetu tupate kuridhia. Dunia ni fupi, tukiondoka wallahi ni wenye kuhama ulimwenguni, tutakuja kupata hasara kwa sababu wazazi wetu hatukuwaridhia. Wale ambao wanao wazazi warudi kwa wazazi wao kuomba radhi kama wamekosea, na wale ambao wazazi wametangulia, basi jitahidi kuwafanyia dua kila mara, kila siku, kila singoje mpaka fungo tatu tu, bali hapa kila siku waweza kumwombea mzazi wako. Umeshindwa, sadaka jaria zipo, unatoa sadaka kwa wazazi wako zinafika kule. Nunua juzu ama, nunua misahafu, tengeneza misikiti, wazazi wapate kurehemewa makaburi yao. Mwenyezi Mungu ajalie kheri wazazi wetu, tukae nao kwa salama, awasamehe makosa yao, awaridhie na sisi waturidhie, awasamehe ambao wamewakosea na wazazi wao. Mwenyezi Mungu awape jaza wazazi wao, warudishe nyoyo zao haraka, tuishi kwa salama ili tupate kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.